Asante, asante, asante kina mama, nashukuru sana, nashukuru sana. Ruangwa safi, Lindi oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, mawaziri wote mlioko hapa mliofuatana nami, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi, mwenyeji wetu dada yetu Zainab Telack, Mheshimiwa Hassan Jarufu, mwenyekiti wa CCM mkoa huu wa Lindi, Waheshimiwa wenyeviti na wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge pamoja na wabunge wa mkoa huu, Mheshimiwa Hassan Ngoma, mkuu wa wilaya ya Ruangwa, Waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu waliopo hapa, katibu tawala wa mkoa wa Lindi na kamati za ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee wetu maarufu wa hapa Ruangwa, ndugu wanahabari na ndugu wananchi wa Ruangwa, vikundi vya sanaa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari Jaliamba, habari ja Pepano, Iluluyo. Asanteni sana ndugu zangu wa Ruangwa, nami nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika hapa asubuhi hii ya leo kwa ajili ya mkutano wa hadhara. Nimefurahi sana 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 kuwepo hapa leo nyumbani kwa msaidizi wangu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Ninaushukuru uongozi na ndugu zangu wote wa Ruangwa kwa kujitokeza kwa wingi na kwa mapokezi mazuri mlionipa tangu jana nilipowasili katika wilaya yenu hii. Na kujipanga kunilaki na kunikaribisha Ruangwa, lakini nimepokea mapokezi na washukuru kwa mapokezi mazuri, nami naomba mnisamehe kwa kushindwa kusimama kuwasalimia jana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi wa Ruangwa, kuwepo kwangu Ruangwa ni muendelezo wa ziara ya siku 4 katika mkoa wa Lindi. Niliwasili jana kama tulivyoonana na kutembelea wilaya zote za Nachingwea na Liwale. Fursa ya kukagua na kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hapa nyumbani Ruangwa, hapa ni pahali maalum. Ruangwa ni nyumbani. Ruangwa pakumui. Sasa mambo hapa ni tofauti. Ni tofauti kote nilikopita. Baada ya kupata taarifa, napokea changamoto nyingi za kwenda kuzifanyia kazi. Ruangwa ameniambia sisi hatuna changamoto. Sisi ni kusema ulioyafanya, serikali iliyotufanyia, na tuende mbele na safari ya maendeleo. Kwa nichukue fursa hii kuwapongeza sana mkoa wa Lindi, lakini pia wilaya ya Ruangwa kwa maendeleo makubwa. Tumemsikia mkuu wa mkoa, lakini tumemsikia waziri mkuu ambaye ndiyo mbunge wa jimbo hili la Ruangwa. Lakini baada ya pongezi hizo, nimshukuru sana waziri mkuu kwa kusimamia vizuri matumizi ya fedha zinazoletwa kwa maendeleo. Yaliyosemwa hapa yanaonesha matumizi mazuri sana ya fedha za maendeleo zinazoshushwa kwa wananchi, zinazoshushwa halmashauri. Naomba waziri mkuu uendelee kuzisimamia, kwa sababu fedha hizi ni fedha za maendeleo ya wananchi. Zikitumika vinginevyo, yaliyosemwa hapa yasingesemwa kama namna yalivyosemwa. Kwa nakushukuru sana waziri mkuu.
Hapa Ruangwa, baada ya mkutano huu, natarajia kuelekea kijijini kwetu Nandagala. Na pale kijijini kwetu tunakwenda kuweka jiwe la msingi la barabara ya lami Ruangwa na Ngaga. Yameshasemwa mengi hapa ya mabarabara, sitaki nirudie. Lakini wana Ruangwa mmesema maendeleo mengi na mengi yako njiani yanakuja. Swala langu, Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa nini tusimtunze waziri mkuu kwa maendeleo? Lazima serikali tumtunze waziri mkuu kwa maendeleo. Wadhifa wake ni mkubwa, kazi yake ni kubwa kushughulikia Tanzania nzima. Ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ni nyingi mno, kwa lazima tuangalie nyumbani kuna kaa sawa sawa. Lazima tulete maendeleo Ruangwa. Ruangwa oye! Iluluyo! Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, wilaya ya Ruangwa kama yalivyo maeneo mengi ya mkoa wa Lindi inayo fursa nyingi nyingi sana za kiuchumi. Yamesemwa hapa: kilimo, madini, uvuvi, utalii, gesi. Kwa hiyo mambo yote haya na misitu mikubwa ya Lindi, kwa mambo yote haya lazima maendeleo yapatikane. Mungu aliyeumba wilaya hii na rasilimali zote hizi, au mkoa wa Lindi na rasilimali zote hizi, kama hazikuleta maendeleo, sisi viongozi tunapata dhambi. Rasilimali hizi zimeumbwa ili zitumike, zilete maendeleo kwa wananchi. Nami nataka niwaahidi tutazitumia kuleta maendeleo ya mkoa, kuleta maendeleo ya wilaya zote za mkoa wa Lindi. Tukianza na kilimo, tayari serikali yenu leo kwa bahati nzuri hakuna changamoto, kwa hiyo mawaziri hawakusimama kusema chochote. Lakini tungemsimamisha waziri wa kilimo angesema mambo mazuri ambayo tumejipanga nayo kwa ajili ya wakulima wetu. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba kwa mwaka huu bei ya ufuta, bei ya mbaazi ni nzuri sana. Lakini waziri wangu huyu halali anahangaika sasa kuweza kuipandisha bei ya korosho. Sasa kwenye korosho tuna changamoto ndogo kwamba korosho tunazoziuza tunauza korosho ghafi badala ya korosho zilizobanguliwa. Sasa ukiuza korosho ghafi maana yake nini? Maana yake umewapa mali ghafi wengine nchi nyingine. Na mali ghafi gani? Mali ghafi ya korosho yenyewe kama chakula, lakini mali ghafi ya maganda kwenda kukamua mafuta ya korosho ambayo nayo yana bei duniani. Lakini jengine, mmewapelekea ajira, mmezitoa ajira hapa, mmezipeleka kwao. Sasa kwa kutambua hiyo, serikali yenu tunajipanga kubangua korosho zetu ndani ya nchi. Tutajenga pale Mtwara kongani kubwa ya kubangua korosho, lakini kwa mipango tulionayo na waziri, hata kiwanda basi cha saizi ya kati kubangua korosho za huku Lindi, halafu kwa pamoja tuweze kuuza zikiwa zimebanguliwa na tupate faida zaidi ya zao la korosho kuliko tunavyofanya sasa. Kwa tukiweza kupandisha bei ya mazao matatu, ufuta, korosho na mbaazi, mambo yetu wana Lindi, wana Mtwara yatakwenda kuwa mazuri zaidi. Langu mimi hapa ni moja tu kwa ndugu zangu. Mazao haya kwa sasa tunatoa pembejeo, nyingine bure, nyingine kwa ruzuku, na lengo ni kuwajengea uwezo, muwe na fedha ya kutosha, kwa sababu hizi pembejeo bure na ruzuku hazitokwenda kwa miaka yote huko mbele. Tutakwenda nazo kwa miaka miwili mitatu mbele, halafu zitakatika. Pale zitakapokatika, tunataka tuwe tumewajengea uwezo wa kutosha wa kuweza kununua pembejeo na mbolea vile vile. Na ndio maana tunatafuta masoko, bei ziwe kubwa, ili muweze kuuza kwa bei kubwa, mjijenge kiuchumi na baadaye muweze kuja kununua pembejeo na mbolea. Kwa hiyo ombi langu kwenu ni kuweka fedha. Fedha hizi ndugu zangu, zile ngoma za kila kichochoro tunawacheza watoto wetu, basi zipungue kidogo, ili fedha zikae benki huko mbele zije zitufae vizuri. Sawa ndugu zangu? Lakini pia tukiziweka tunakwenda kubadilisha maisha yetu, yanakuwa mazuri zaidi kuliko kuzitumia maeneo ambayo hayana tija. Lakini jengine niseme kwamba pamoja na shughuli za kilimo, nia ya serikali ni kuifanya Ruangwa ifunguke kwa shughuli nyingine za maendeleo. Haya yote yaliyotajwa hapa, serikali inakwenda kukaa na kuangalia nini cha kufanya. Waziri Mkuu amesema hapa kwamba tayari kuna wawekezaji wanne wa madini watakuja Ruangwa kuja kuwekeza, wana Ruangwa wapate kazi na uchumi wa wilaya uweze kunyanyuka. Vivyo hivyo tutaangalia maeneo mengine ambayo Ruangwa nayo imejikita katika rasilimali zake, tuyaendeleze na tuweze kufanya vizuri. Moja katika tutakalofanya ni kuendeleza utafiti zaidi kwenye maeneo ya madini ili tuweze kujua kiasi cha dhahabu tulichonacho na tuweze kuwaweka vizuri wachimbaji wadogo wadogo wachimbe kwa kitaalamu na kuweza kunyanyua kipato na maisha yao. Ndugu zangu, serikali pia imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama nilivyosema, tutaendelea kumimina fedha za maendeleo. Kwa mwaka huu wa fedha, Ruangwa peke yake milioni 70, bilioni. Siku hizi serikali haizungumzii milioni tena, ni bilioni 77. Mabii 77 yamemiminwa hapa Ruangwa na yataendelea kumiminwa katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba serikali yenu ipo kuwatumikia. Tuongeze ushirikiano, tuweke amani na utulivu ndani ya wilaya yetu, tufanye kazi kwa bidii. Wale wanaolima tulime, tutanue mashamba zaidi. Kwa wale wanaokwenda kwenye misitu, sio tu kukata misitu, lakini kukata na kupanda miti. Na kwa wale wanaoshughulika kwenye sekta ya madini, wafanye kazi kwa nguvu, ili nyinyi mpate zaidi, tuuze zaidi, serikali ipate, tuweze kuleta tena fedha za maendeleo, tuweze kunyanyuka kutoka kiwango tulichopo kwenda kiwango cha juu zaidi. Habari nzuri aliigusia kidogo mkuu wa mkoa nadhani au mbunge, mradi mkubwa wa gesi wa LNG. Pamoja na kwamba mradi utakuweko Lindi Manispaa, lakini athari yake, faida zake zitakwenda Lindi nzima. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho kujadiliana na wawekezaji, na tutakapokubaliana tutaweka saini wote wawili ili mradi huu uje kuanza. Kwa hiyo serikali imekusudia kuifungua mikoa hii Lindi, lakini vile vile Mtwara, na tunakwenda kufanya hivyo. Wanalindi, hongereni sana. Ndugu zangu, kwa kuwa hamna salamu za kubeba za kwenda kufanyia kazi, yote tayari tumeanza, basi asubuhi hii itoshe kuwasalimia na kusema hayo machache ambayo nimesema, lakini niwahakikishie tena serikali iko pamoja nanyi, taendelea kumimina maendeleo, nanyi mufunge mkaja katika kuchapa kazi. Tuchape kazi kwa bidii ili kukuza maendeleo yetu. Baada ya kusema hayo, basi niwatakieni kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kulijenga taifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lindi oye! Ruangwa safi! Asanteni sana na washukuru sana.